Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amefika wilayani Rungwe kufuatilia utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha wananchi wa mji wa Tukuyu wanapata maji safi na salama, na ndipo akawataka wataalamu wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya kueleza hatua walioifikia katika ujenzi wa mradi wa maji wa Mto Mbaka unaoelekeza maji yake katika mji wa Tukuyu.
Mpaka sasa utekelezaji upo asilimia 52, lakini kwa awali tayari huduma ya maji imeanza kufika kwa baadhi ya wananchi wa kulaza mtandao kilomita 5. Tunaamini kupitia mradi huu na pesa kutoka serikali ya serikali kuu kwa jitihada za Mheshimiwa Rais, tunaona jitihada na tunaamini kwamba kufika mwezi ujao mradi utakuwa mradi wa asilimia kubwa kufikia wananchi na kuweza kuongeza wingi wa maji kutoka asilimia 32 za sasa mpaka kufikia wananchi kupata maji kwa muda wa masaa 23 mpaka 24 kwa siku.
Mradi huu unaenda kutatua changamoto ya muda mrefu ya maji katika mji wa Tukuyu kwa 100%, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuzalisha sasa lita hizo milioni 28 dhidi ya mahitaji ya lita milioni 15, lakini pia coverage inatarajia kwamba kukua sasa kutoka takriban asilimia 52 za sasa kwenda 100%.
Akizungumza baada ya kukagua na kujiridhisha na utekelezaji wa mradi huo, Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi anasema
Tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alipita hapa Tukuyu tarehe 7 ya mwezi wa 8 na aliacha maagizo kwa wizara yetu kwa kumpitia Waziri Jumaa Hamidu Aweso. Kwa hiyo tumeweza kukimbizana na hii kazi, muda ambao Mheshimiwa Rais ametupatia tumefanikiwa kufikisha maji Tukuyu mjini, yanaingia sasa kwenye zile laini ambazo zilikuwa zikitumika. Hii ni awamu ya kwanza ya mradi, lakini kwa sababu tutawaletea fedha katika mgao ujao angalau milioni 500, kwa sababu kazi inayofuata sasa ni usambazaji wa maji kuelekea maeneo ambayo watu wengine hawakuwahi kuwa na miundombinu ya maji, lakini vile vile kuona kwamba tunaendelea kusogeza huduma kwa wananchi.
baadhi ya wananchi wa mji wa Tukuyu wakaeleza kadhia waliokuwa wakiipata kabla mradi huo kuwafikishia maji.
Yaani tulikuwa tunapata kwa shida maji, shangaa tunapata masaa 2, labda anaweza katufungulia saa 6, saa 7 wanakata. Tunabaki kutangatanga, tunashuka huko chini mtoni, unakuta foleni ni nyingi, kwa mnaanza kuzunguka zunguka mpaka kwanza kufuata manyumbani maji.
Kabla halijajengwa ili tenki, maji hapa yalikuwa yanasumbua sana, unakuta yanatoka masaa mawili, lakini pia yanakatika. Ni maji ambayo yalikuwa bado hayatoshi kwa matumizi yetu.
Maana bila maji hakuna kazi yoyote ambayo inaweza kufanyika kwa uhuru. Kwa hivyo ninaishukuru serikali pamoja na ambao wamefanya hii shughuli ya kutuwezesha na maji yameweza kutufikia.
Nikiripoti kutoka chanzo cha maji cha Mto Mbaka hapa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.